Watukufu watazamaji, leo billahi tabaraka wa taala tuko katika msikiti mkuu huu wa wilaya ya Handeni, na walio mbele yenu hapa wote ni mashehe na maimamu na mashehe wa kata katika kata mbalimbali ambazo kwamba zinapatikana katika wilaya hii ya Handeni. Kwa hiyo katika chaneli yetu ya Al Hidaya Online TV iko hapa kwa kuhakikisha kwamba matangazo haya yanaonekana moja kwa moja, na sasa tuko mbele ya uongozi mkuu wa wilaya ukiongozwa na Sheikh Alhaj Sheikh Shaban Ibn Muhammad Kizulwa na uongozi wa BAKWATA katika ngazi ya wilaya ukiongozwa na Alhaj Sheikh Saidi Ngole mbele ya katibu wetu wa wilaya Sheikh Ali Madege. Sasa lakini vile vile bila kumsahau mkufunzi wetu mkuu ambaye yuko hapa tangu jana, na sasa zoezi ambalo liko mbele yetu ni zoezi la ugawaji wa vyeti. Kwa hivyo sasa dakika chache hizi sasa mtashuhudia zoezi la ugawaji wa vyeti. Kabla ya zoezi hilo, tumkaribishe Sheikh wa wilaya aweze kuzungumza machache baada ya hotuba yake fupi, ndio sasa tutamkabidhi mwalimu wetu mkuu aweze kukabidhi vyeti hivi. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wala afwa minkum wa ila liqa. Sheikh, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anam Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'du, watukufu wa Islamu, watukufu viongozi ambao mmejazana katika jengo hili la msikiti mkuu wa Jumaa wilaya ya Handeni, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Somo hili la leo ni somo ambalo leo ni mara ya pili tangu ilitangazwa kwamba tusome, viongozi wote wasome, lakini tulipangiwa kwenye kusoma ndani ya simu. Labda uongozi wa juu ukaona wenye kufahamu simu, wenye kuwa na simu ni wachache. Mwenyezi Mungu akawajalia huruma, wakajenga jengo hili la kufuatiliwa, watu wa Handeni wafuatiliwe na uongozi kutoka juu, waje watusomeshe hapa muda wa siku mbili, ima siku tatu, halafu wanaondoka. Somo sisi tumelipata. Hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema alhamdulillah. Alhamdulillah. Vile vile lakini kwa bashasha luwaji, hajakunja uso tangu amefika masomo ya kwanza mpaka masomo haya ya leo, hajakunja uso kwa sababu ya kufikiria wanawe. Nia yake kama anakunja uso, labda akamuona mwanafunzi hasomi vizuri, lakini nia yake ni kwamba tufudhu katika masomo haya. Mwenyezi Mungu ampe fadhila njema, ampe uwezo, asimpatie mahoma ya pale na pale. Ndugu zangu watukufu Waislamu, kama alivyozungumza shekhe hapa kwamba kazi inayotufuatia mbele yetu ni kati ya kazi ya kutoa vyeti. Tutapewa vyeti, lakini vyeti hivi tusije tukasema kwamba wewe sasa ukafika nyumbani umekaa bwege sasa, maana umepata cheti. Cheti atazungumza kwenye cheti, maana ya cheti ni sasa usije ukawa wewe hiki cheti unakipata ni fimbo tu, umeshika fimbo kwamba nani tena hapa aliyesoma kama mimi? Hapana, ufanye ile kazi uliyokuja kuisomea. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, bila shaka tumefaidi hutuba hii ya mzee, lakini bila shaka watu la kukabidhiwa vyeti. Kwa hiyo sasa, kwa ruhusa ya mwenyekiti na ruhusa ya Sheikh wa wilaya, moja kwa moja tunakwenda kumkabidhi mwalimu wetu mkuu aweze kuendelea na zoezi la kukabidhi vyeti. Wabillahi tawfik, karibu mwezeshaji.